Atujalie uzima na afya njema, atujalie kheri na baraka katika Idi yetu. Waislamu, Idi, siku ya Idi ni siku ya furaha, ni siku ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokana na neema ambazo alizotupa, neema ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo siku hii ya leo sio siku ya kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni siku ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, tumetoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tulisaidia mayatima, tulisaidia maskini, tulilisha majirani, tulikuwa na tabia nzuri, tulijiepusha na maasi. Haya yote ambayo tuliojifundisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tunatakiwa tuyaendeleze baada ya Ramadhani kwisha. Tuendelee kuwa na tabia njema, tuendelee kuisaidia jamii, tuendelee kuwasaidia mafakiri pamoja na ndugu zetu wote ambao wanaotuzunguka. Ndugu zangu Waislamu, jambo la mwisho ni kusisitiza suala la maadili. Hutuba yetu imetueleza tuna changamoto kubwa katika ulimwengu wa sasa, lakini pia tutambueni haya yote ambayo yanayotokea ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyabashiria kuwa yatakuwepo. Kwa hiyo tunawaomba sisi, jukumu letu ni lipi? Jukumu letu ni kuhakikisha tunanyanyua sauti zetu juu ya kuyakanya na kuyazuia na kuyakataza yale yote ambayo yanofanyika kinyume cha maadili. Banu Israil huko mwanzo walikuwa wanakatazana katika mambo mabaya. Akikutana na mwenzie anamwambia usifanye ili jambo si zuri. Lakini baada ya kuachana na hayo mambo, ikawa mmoja wao anapofanya maasi hawamwambii chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwalaani. Mungu anasema lu'ina alladhina kafaru min bani Israil ala lisani Daud wa Isa bin Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alun. Katika moja ya sababu za kulaaniwa ni kuto kuyakataza maovu. Kwa hiyo tunashukuru katika nchi yetu ya Tanzania, Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana alikuwa wa kwanza kupaza sauti juu ya kulaani juu ya swala zima la ushoga. Mwenyezi Mungu ambariki na amjalie kila la kheri. Na sisi Waislamu tunatakiwa lazima tumuunge mkono Mheshimiwa Mufti, lakini pia ndiyo maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ipo jamii ambao wanasema wao ni watetezi wa haki za binadamu. Sisi tunatakiwa tuwe ni watetezi wa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutakapopasa sauti zetu kulaani ushoga, kulaani mmomonyoko wa maadili, kukemea tabia mbaya, kukemea uvunjifu wa amani, sisi tutakuwa ni miongoni mwa wale ambao ni watetezi wa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kitu kizuri kama kuwa miongoni mwa wale ambao wanaotetea haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu mwenyewe kasema, in tansurullah yansurkum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atawanusuruni. Mkitetea haki za Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atatetea haki zenu. Kwa hiyo sisi Waislamu kwa umoja wetu, kwa kumuunga Mheshimiwa Mufti mkono, tunayo haki ya kuwa watetezi wa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa msingi huo, Waislamu tuko tayari kuwa watetezi wa haki za Mwenyezi Mungu? Tuko tayari? Tunyanyue mkono. Takbir! Takbir! Tutamke kwa pamoja, tunalaani ushoga. Tunaahidi mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni watetezi wa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kwa msingi huo tunapenda kuwatangazia Waislamu Na hata wale wasiokuwa Waislamu, kwa ajili ya kuonyesha umoja wetu, kwa ajili ya kuonyesha kumuunga mkono Mheshimiwa Mufti, kwa ajili ya kuonyesha utetezi wetu wa haki za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tarehe 29 mwezi huu wa 4, siku ya Jumamosi, kwa umoja wetu tutaandamana kulaani ushoga katika nchi ya Tanzania na katika dunia nzima. Tuko tayari? Takbir! Takbir! Maandamano yale yataanza saa 3 kamili katika msikiti wetu wa Ijumaa na yataishia katika shule yetu ya Kahama Muslim, na tunatarajia mgeni rasmi atakuwa shekhe wetu wa mkoa wa Shinyanga. Kwa hiyo tunawaomba Waislamu, kina baba na kina mama na hata wale wasiokuwa Waislamu, kwa umoja wetu tuandamane, ikiwa ni ishara.